Mnajua ni nani? Milliardaire niko sawa vile wale watu kuna pesa mingi. Okay, Abramovich, Paris Saint-Germain, wale Waarabu. Unaweza kuwa namna gani utie pesa mingi kutimu, unalipa wachezaji mishahara mingi, okay? Wale wachezaji unawalipa pesa mingi sababu gani? Sababu wakubebea kikombe. Sasa wewe unatoa pesa mingi, unanunua wachezaji wengi wazuri, unawalipa pesa mingi, na kila mechi inakuwa unacheza, unatoa pesa upatie matimu ingine, iziwie matimu ingine. Mnakuwa natafuta warefere wawasaidie, mnakuwa natoa milioni 10 kila mechi. Tunafika Singida, tunafika nani JKT, wale wale watu wa Singida wa JKT, kuna watu wanapenda Yanga, wanakuya coach, kesho mjiandae bwana, waambie watoto maisha tupatie milioni 10 huko. Unasikia? Tukawina 10, tukafanya draw 5. Tunatoka pale tunaenda fasi nyingine. Na kule tunafika kwa wachezaji wenye walikuwa Yanga. Wale wachezaji wa Yanga wanakuja kusalimia wenzao kesho yake wakati mechi inamalizika. Walitupatia milioni 10 bwana, jana tunaikosa bwana. Sasa wewe unanunua wachezaji kuwalipa pesa mingi sababu gani? Sababu gani unakuwa unalipa mchezaji 5,000 dolari, unalipa 4,000 na kuisha kila mara uchinje wa refere, wewe ndio ulipe wa timu nyingine. Sasa wachezaji wako unawalipa pesa sababu gani? Uambie mimi hapa mshahara sababu mimi nanunua mamechi mingi. Siwezi wapatia mshahara na wapatia. Siwezi wapatia mshahara sababu mimi natoa tena pesa nyingine. Nitafute namna gani tunaweza kuwina mechi. Nitafuta. Donc inaonesha nini? Inaonesha ke Yanga wanatuogopa tuko juu kuwashindia. Kweli? Kama watuogopa, msitoe pesa kulipa wachezaji wengine wazibie Yanga. Msitoe pesa kupatia wanani wengine wafanye vitu ya ovyo kusudi Yanga apigwe. Jinsi wanatuogopa ndio ile inanifurahisha. Objectif yetu ilishakamilika. Juu tunaogopesha watu wote.
Mwalimu, tayari nadhani. Maswali si hakuna. Naweza nikamruhusu mwalimu akaenda.
Hakuna maswali.
Basi mwalimu.
Tena haya.
Sema conference ya
Nani atatumika atamaliza saa 11? Sijue yote inafanyika na mipango ile ndio sio vizuri. Tunafanya ile nani mechi yetu tatu, tunafanya draw 2 na gisi naliwaambia safari yetu ilikuwa na mpango wetu turudie na pointi 9. Pointi 9 haikukamilika, tunarudia na pointi 5, wanatuibia pointi 4. Ile mimi naita kutuibia, wanaiba sababu gisi anasema mwenyewe mliojionea ku nani ku television goli ya Makambo. Goli ile goalkeeper anaingia katikati iko goli, tunatia nani Mateo anaingiza goli, goli swafi, hakuna chochote ya kukatalia, wanatukatalia me tunarudia na pointi 5 ili inatufurahisha. Mechi ya kesho tunaitayarisha tokea siku ya Jumatatu. Tunafika Morogoro. Siku ya kwanza tunafanya kazi kidogo ya récupération. Donc on travaille que la récupération et la génération, la régénération. La régénération, ce qui veut dire que inafaa mchoko wachezaji utoke wote kabisa kwa mbele ya kuanza kufanya kazi yoyote. Na ndio ile tulifanya Jumatatu, tukafanya Jumanne. Kazi ya mpira tulianza jana. Jana ndio tulianza kazi ya ile wanaita ya kucheza kidogo na ce qu'on appelle le travail tactique. Travail tactique ni kusema kama mechi ya Simba sio mechi kama mechi ingine. Mechi ingine yote